Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyhi wa rasulihi alkarim Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha alikhwa alakarim alfudhala, ayuha almuslimun, ndugu Waislamu, nafasi hii ya shekhe wetu Imam wa msikiti huu Fadhilatu Sheikh Khamis bin Ali Mnyonje, ambaye naona hajafika lakini habari anazo na ilikuwa ni wakati wake, lakini mimbabi wataawanu ala albirri wattaqwa, kusaidiana katika mambo ya kheri na mambo ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Nachukua fursa hii kuwakaribisha kwanza wenyeji ambao ni wakazi wa sehemu hii ya Maganyakulo na wa kwa jumla, na vile vile kaunti yetu ya Kwale. Karibuni sana, na ni siku yetu leo na furaha yetu na bahati yetu kumpokea mgeni mwanachuoni msomi adaiya ila Allah anayefanya dawa ya ahlu sunnati wal jamaa zaidi ya miaka 30 kwa ajili ya kupeleka Uislamu mbele, Fadilatu Sheikh Abu Muhammad Ali bin Ahmad Bahero hafidhahu Allahu ta'ala wa raahu min kulli su'in wa makruh. Kwa hivyo tunawakaribisha wasikilizaji wote waliotoka sehemu mbalimbali. Tunawakaribisha vile vile ndugu zetu, nikipeleka macho upande huu na upande ule mwingine, kutoka sehemu tofauti tofauti nje ya kaunti ya Kwale. Naona waliotoka katika kaunti ya Mombasa, kina ndugu zetu Tamrin na wenzake aliokuwa nao na wengineo ambao wametoka sehemu tofauti tofauti vile vile, karibuni sana. Kisha vile vile nachukua fursa hii kumkaribisha mmoja katika wanafunzi wetu wa Markazu Tauhid Al-Islami atusomee ma tayassara min ayati llah kitabillahi al-aziz al-Qur'an al-azim, atusomee aya chache. Baada ya aya hizo kumalizika, moja kwa moja tutamkaribisha Fadilatu Sheikh Muhammad Ibn Hassan Swauti ambaye ni maarufu kwa Sheikh Mwakidudu, ambaye ni mmoja katika walimu wa Markazi Tauhid na ni kiongozi wa da'wa katika kaunti yetu hii ya Kwale, ili yeye amkaribishe Sheikh Bahero na amkaribishe na Sheikh Jambeini. Sheikh Bahero hayuko peke yake, ana na Sheikh Jambeini ambaye Sheikh Jambeini ni maarufu kwa wengi sana, ambaye amekuwa imamu muda mrefu msikiti wa Ziwani Sabasaba zaidi ya miaka 30, na sasa hivi ni imamu katika Masjidus Salam ulioko Bondeni kule Mombasa, ameandamana na Sheikh Bahero. Kwa hivyo watu wakubwa sambuli hii hukaribishwa na wakubwa wenzao, si makamu yangu. Na mpa fursa hii baada ya Qur'an Sheikh Mwakidudu awakaribishe, na wote tuwe na makini tuweze kuchukua faida ambayo wageni hawa wamekuja na faida kubwa ya qala Allah na qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwanafunzi wetu ambaye ni mwanafunzi wa Thani Thanawi ambaye ni Hamad Ibn Fadhil Al-Pembawi kutoka Pemba kule Al-Pembawi, katika wanafunzi wetu aje atusomee zile aya ambazo ametutayarishia kwa sababu ya iftitahi hadha al-majlis al-azim.
Falyatafaddal mashkuran maajuran. Fadhal ya walad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا. قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني لقد جئت شيئا نكرا. فانطلقا حتى حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Astaftihu dhikra biauni lkarim mubasmilan walhamdu qaidu naim. Asalu lmaula an yusalli ala habibihi Taha raufi rahim wa alihi ghurri safini naja wasahbi ma habba saba wannasim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Amma ba'du, ndugu zangu Waislam, hatuna budi kuregesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwezesha kuhudhuria majlis katika majalis tukufu kama hii. Hadithi ni nyingi mno za kusifu mikao kama hii, si wakati wake kusomwa, lakini tutambue majlis inakuwa tukufu kulingana na watu waliohudhuria, kulingana na viumbe vilivyohudhuria. Tuna viumbe watukufu hapa, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wamehudhuria kwa sababu ya kuridhia kitu ambacho kwamba tunakifanya hapa sisi ni kusikiliza aya za Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwaka wa 1986 nilijiunga Maahad Kisauni Al-Islami tahta idarati Al-Sheikh Siraj Ar-Rahman An-Nadawi Al-Qadhi. Nafikiri huyu ni maarufu zaidi, na ni safari hiyo ninatoka Mambrui. Nilisoma Mambrui kutoka mwaka wa 80 mpaka mwaka wa 86 nikamaliza Al-Qismi Al-Akhir. Kwa hivyo katika njia ya kutafuta ilmu nikajiunga na Maahad Kisauni Al-Islami mwaka 86. Hapa ndio nikakutana na wanafunzi ambao wengine wako hapa na wengine Mwenyezi Mungu amewakhitari. Nikikumbuka shekhe wangu, rafiki yangu mkubwa Jamben Ali, katika ile klasi ambayo kwamba tuliokuwepo, Jambeni alikuwepo. Na nikikumbuka pamoja na akili za utoto, Kama kuna klasi ambayo ilikuwa na kelele na fujo, vurugu, basi ni klasi yetu. Nakumbuka niko mimi, kuna kijana wa Kibajuni aitwa Hafidhi, kuna kijana wa Kibajuni sasa ni headmaster hapa shule ya Ng'ombeni, Hamadi Bwana, kuna bwana mkubwa Sheikh Hamisi Mnyonje hapo ndani, kuna wanafunzi, kuna Abu Dirogo yuko hapo ndani na wengine wengi ambao kwamba hatuwezi kuwataja wote, na bwana Sheikh Saidi, wengine akiitwa Sheikh Saidi. Basi ile klasi ilikuwa akiingia Sheikh Ali Lodi, yaweza kumalizika muhadhara mzima hakusomewi, ni maswali na fujo na mijadala. Lakini angalia kitu cha maajabu, hiyo klasi ya fujo ndiyo imetoa nujumu, imetoa viongozi, imetoa ulama. Tumetajiwa leo Sheikh Jambe, sijui kama atakuja hapa kusalimia, lakini katika viongozi ambao kwamba wametoka Sheikh Jambe, katika viongozi wametolewa hapo Sheikh Ali Hamisi Mnyonje, tahaddath anhu wala haraj. Kwa hivyo hapa si mahala petu pa kutoa historia, lakini nimetaka kutoa hiyo. Baada ya hapo tukaenda Madina, alafu baada ya hapo South Africa na Uganda. Hivi sasa niko hapa Markaz Tauhid Al-Islami, nasomesha kama mwalimu rasmi, alafu ni muhadhiran muaqqatan fi kulliyati al-Munawwara bi Mombasa. Sheikh Ali Bahero, Sheikh Ali Bahero, mimi ninajua kwamba wewe si mgeni hapa. Nataka kuzungumza maneno haya. Mimi naitwa Mwakidudu Hassan Sauti, jina maarufu, nafikiri wachache wanalijua. Hilo lengine limefichika kwa sababu ya ulimwengu wa makaratasi na vitambulisho na certificate, lakini ni Muhammad Hassan Sauti. Sheikh Sharif amebahatika kulijua jina hilo na baadhi ya wachache. Pengine unaweza kuona njiani ukaniita Muhammad ukasema yule bwana mjeuri sana yule. Siitiki kwa sababu nimelisahau, alafu kina Muhammad ni wengi, lakini Mwakidudu ina sound unique. Hapa tunasema Bahero. Mimi mwenyewe Sheikh Bahero nilimuuliza Sheikh Sharifu, hebu nitajie majina yake ya kwanza, lakini jina lake ni Bahero. Ukisema Bahero kila mmoja ajua Bahero, Bahero. Lakini ukisema namtafuta Sheikh Ali Muhammad au Ali Ahmad, watu watakuuliza yuko wapi? Usiposema Bahero watu hawamtambui. Kwa hivyo hivyo ndivyo inavyokuwa. Mwakidudu, Mwakidudu, Mwakidudu ndio mimi. Sheikh Bahero tukakutana katika majali da'wa hapo mwanzo ya mwaka 2000. Yani nataka kumalizia kwamba Sheikh Bahero si mgeni hapa, si wa kuambiwa karibu, ni wa kuulizwa utakuja lini. Mwaka 2000 pale Ukunda kulitokea kikundi, wakaleta hoja zao, vikundi ambavyo kwamba tunasema si vikundi vya sawa sawa. Na Sheikh Ali Bahero katika dawa ambayo kwamba nilipenda kwake ni kwamba yeye anasimama kutetea msimamo wa haki daima anapoona, hatojali kwamba atavuka feri au atavukishwa na feri, basi atavuka feri, ataenda kutoa hoja zake huko, kuwafundisha watu kwamba sawa sawa ni hivi. Sheikh Bahero akaja na mwenzake, tukasaidiana pale na mijadala mpaka mwisho tukamaliza. Alhamdulillah, afana Allah subhanahu wa ta'ala min hadhihi alfiraq, Mwenyezi Mungu akatuafu na vikundi hivi. Kwa hivyo shekhe, hii dawa yako ni nzuri, haina makosa kwa sababu inatoka kwenye kitabu na sunna. Imam Malik, namalizia hapa, ana msemo wake akiwaambia wanafunzi wake, al-ilmu yu'ta wala ya'ti, al-ilmu la ya'tik. Inavyotakikana ilmu ni wewe uifuate, lakini sio ikufuate wewe, haitokuwa na baraka wala haitokuwa na shime. Nikisema hivi ninasema hivi, Sheikh Ali Ahmad Bahero katupigia simu, katuambia nitakuja kufanya muhadhara. Sisi atuletea elimu, ilikuwa ni sisi twende kule, elimu yenyewe hata akatutafsia Suratul Ikhlas hii siku ya leo tu ni elimu hiyo, akaisoma akaitafsiri, alafu akaenda zake, ni elimu. Lakini sawasawa ilikuwa twende sisi kule Kisauni Bakarani, tukakae tukapige maondo tusome, alafu tuje nyumbani. Lakini akasema la, nitakuja mimi huko. Hivi itakuwa ni uadilifu kiasi gani sisi watu wa Maganyakulo Na tulabu ilm ash-shar'i hapa, tusikie mwenzetu anza kupanda hapa asema salamu alaikum wa rahmatullah innal hamdalillah, sisi tuanze kutoka tumwachie msikiti pamoja na wale aliokuja nao. Itakuwa sisi zawadi yetu ni nini kama hatutomwazima masikizi yetu na mili yetu kuiweka hapa msikitini, ajue kwamba nimekuja Maganyakulo, nimekuja Kwale na wenzangu, nikienda mimi ni mwenyeji kule. Mimi ndio chairman wa KMDI. Tuna umoja wetu wa mashehe tumeunda hapa Kwale kwa sababu ya dawa. Mimi ndio chairman na mambo yanaenda hivyo, pengine mwaka ujao chairman ni mwingine. Kwa hivyo lolote la dawa likifanyika huwa twashirikiana, na ni wengi mashehe hapa. Kuna Sheikh Ghazali nafikiri yuko hapa, naibul mudir, twatambua kuhudhuria kwake. Sheikh Sharifu huyu Abdullah yuko hapa, Sheikh Fadhil yuko hapa, madai wa kongwe hawa ambao kwamba wametakharaj University ya Pakistan, na wengine wengi walimu wa hapa wote wametakharaj. Na usisikie mtu kutakharaj, usisikie mtu ni doktor ukalitaja jina doktor ni kitu gani? Huwa ni mtu amepitia, ni mtu uniya bil ilm, amesumbuka kutafuta ilmu. Ni vyeo vya kisasa lakini vina faida. Kama Imam Shafi yuko hai hivi sasa angeitwa profesa. Kama Imam Malik angekuwepo hivi sasa angeitwa al-ustadh al-kursi. Kwa hivyo la haraja fi hadhihi al-alqab. Sasa sisi nasema Sheikh Bahero bwana, karibu sana hapa, ni kwako hapa, usisubiri kukaribishwa na uzungumze lile la haki ambalo kwamba unaona ni la haki, na Waislamu wako hapa tayari kulipokea. Tafadhal mashkuran maajuran inshallah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tayib. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunna wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalan lilminna wa ala alihi wa ashabihi alladhina hubbuhum wattiba'uhum lana junna. Tayib. Ikhwata al-iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza naregesha shukurani zangu za dhati kumshukuru mstahiki wa kushukuriwa, mwenye shukurani nyingi sana za kutushukuru sisi, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyejiita kwa jina la Shakurun katika Qur'ani tukufu. Kwa hivyo kwanza napeleka shukurani zangu kumshukuru mstahiki wa kushukuriwa ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha nawashukuru ndugu zangu tulioelewana nao zamani, tunaojuana kitambo, wengine tulosoma nao pamoja, wengine pia walionisomesha mimi hapa. Na leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuja kukutana tulioachana thamaninat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo amekutanisha pamoja. Al-akh al-Fadhil kamtaja al-akh Jambeni. Jambeni tumesoma pamoja boarding pamoja, na akazungumza aliyozungumza, vituko katika boarding ni vitu pahala pake, lakini tuliyajua, twayajua na nyinyi hamukosi kujua, kwa sababu muko katika kismu dakhili. Vituko vingi, kila mmoja na kituko chake, kila mmoja na ranki yake. Kuna masajent, kuna mameja, kuna mabrigedia, ndio hali ya boarding. Lakini ala kulli hal tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-akh Sharif tutatoka naye mbali kwa dawa na mpaka sasa tuko pamoja. Ala kulli hali, nia ni kuendelea ila akhiri lahdha min hayatina. Atakayemchangulia mwenzake fabima qaddarahu Allah. Ulimwengu huu kuachana mikono, tutapambana mbele ya safari huko kwa yale tuliyoyatenda kwenye kufaulu kwetu ama kwenye kufeli kwetu. Kwa hivyo pia nawashukuru talabatu ilm, pia nawashukuru kwa kumakinika kutaka kunisikiliza, kwa sababu wako wanijuao, wako wengine hawanijui, Lakini wako walioniona, wameniona, lakini hawajaniona moja kwa moja. Wako walosikia, walonisikia, ukachukua namna vovote kuliko yani vile namna ulivyosikia, lakini huwa ni uzuri sana wa kushukuriwa. Waweza ukasikia mengi, umeniona mara nyingi, lakini leo umeniona moja kwa moja. Alaysa kadhalik? Alhamdulillah, napita sana, nilipita jamaa usema nikasalimia. Na kusalimia, ukiingia msikitini mtu anaweza kuambia Sheikh Fadhal wasalimie, na hakuna anayeambiwa salimia akasimama akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, shukran, ule kashika viatu katoka. Haifanyiwi hivyo. Hata katika misikiti tuweza kuambiwa Sheikh, hebu tupe kalima, na kalima kimoja kisimama sitoi kasa assalamu alaikum, pia si kalima hiyo. Lakini sema tupe kalima Sheikh, kasimama shukran, ule katoka, hiyo kalima. Umefahamu? Lakini waambiwa kalima haiwi kalima, huwa ni kalimat, lakini ni mustalahati ambazo tunafahamiana nayo inshallah. Tunawashukuru baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nashukuru idara husika kamili, waendeshaji wa dawa hapa wahusika wote nawashukuru. Man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah. Tuko na Al-Akh Sharif miaka mingi, twasaidiana sana. Yeye si mwenyeji Masjid Rahma, watu wanamfuatilia mpaka katika mitandao ya jamii, na nina hakika wanastafidi, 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 kwa sababu tunapata maoni ya watu wanaozungumza na komenti zao wanazozungumza kuhusu Sheikh Sharif. Mwenyezi Mungu awajazi khairi madai wote na awape tawfiq, na nyinyi Mwenyezi Mungu awafikie kwa ilmu nafi', kwa sababu watu kusema kweli wana hamu sana. Hamu ni hamu yenyu, mumetoka makwenu, na kila mmoja pengine kuna waliokuja hana mzazi, wazazi wote wako mbele za haki. Kuna waliokuja na wazazi wao, wazazi wana hamu, mtoto wangu yuko sehemu fulani, akirudi huku atarudi akiwa na zawadi. Lidhalika, usipoteze wakati, na ni mara nyingi wanafunzi wetu tunawapa yani nasaha hizo, usiupoteze wakati, menyana na wakati kufa kupona, na umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala at-tawfiq. Tayyib. Ndugu zangu katika imani, ningeomba munisikilize vizuri sana, na ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuwezi kuacha kukosea kinamna yote, na hakuna yoyote atakayejigamba kwamba kuwa hakosei. Hamna. Alkamalul mutlaq lillahi tabaraka wa taala, ukamilifu wa kihakika ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ningependa kuanza kwa mukaddima huu. Sote ulimwenguni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wengi amewaruzuku elimu, wengi amewaruzuku elimu kwa viwango tofauti tofauti, na viwango vyafaa vitambulike, kwa sababu ndiyo hali ilivyo. Hali sasa tunaenda kwa viwango, twasoma kiwango hiki, twasoma kiwango hiki, twasoma kiwango hiki, mpaka mtu afikie kwenye daraja ile alojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo twalikubali kabisa. Naweza kusema kwa viwango vyote vilivyo kubalika kabisa kwa upande wa Qur'ani tukufu kwenye fikhi yake na alivyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema na viwango vyetu vyote, lakini ni wachache wa elimu kwake. Kwa hivyo sisi tukubali viwango twaziunga na ni lazima tuviheshimu na tuwaheshimu viwango. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu atuambia tuna uchache wa kielimu na twakubali.
Kwa sababu elimu komaa ni kwako yeye Allah tabaraka wa taala. Mfano wake kama kuna mabilionea, matrilionea, kuna top 10 katika wenye pesa. Kuna watu huidai pesa na hawana pesa. Ukimwangalia sura zake si sura za kuwa na pesa, lakini akawa huchangaza kwamba kuwa na pesa. Lakini wako wanaochangazwa kwamba wana pesa kikweli kweli. Lakini suala ni moja tu, talabatu ilm. Na ni raha kutoa nasaha kwa talabatu ilm, kwa sababu hugawanya mambo, kila linalosemwa utaweza kugawanya kila kitu kwa kipeleka pahala pake. Mfano, wale top 10 katika dunia hii wenye fedha za kihakika, je, hawaingii kwenye antumul fuqarau ila Allah? Naam au la? Wanaingia hawaingii? Bila shaka. Lakini angalia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawanadi ya ayuhan nas, na top 10 nao ni katika nini? Ni katika watu. Kisha akasema antumul fuqarau ila Allah, nyinyi mafukara kwa Mungu. Kwa hivyo, kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa al-Ghaniyul Hamid. Na vile vile kwa upande alhamdulillah, kila mmoja Mwenyezi Mungu amemruzuku kwa kiwango chake cha elimu mzuri kabisa. Lakini angalia kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mjuzi wa kushinda wajuzi, asema wama utitum minal ilmi illa qalila. Na ambapo wote walosoma, kuna watu wamesoma ndugu zangu, sio mchezo, lakini wamekubali kwa unyenyekevu kabisa ya kuwa kwa Mwenyezi Mungu ni hivyo alivyosema, elimu tulilonalo ni chache sana. Wale wanavyuoni wa ulimwengu kina Ibn Baz, kina Ibn Uthaymeen, kina Muhammad Nasiruddin Al-Albani na wengineo katika wasomi unaowajua kwamba kuwa ni wasomi, wasomi si wasomi wa kubahatisha, walilitumikia sana hili elimu na kuitumikia sana hii sunna. Lakini wallahi kwa unyenyekevu wao, ukisoma kwenye vitabu vyao utakuta kuwa wameenda mbele za haki na kilichowaponyoka ni kingi kulicho walichokidhabiti haki. Yani walivyosoma na walikuwa hawapotezi wakati. Shekhe, ukisoma tarehe zao, mtu ukimuuliza swala tu atakalijibu, hukungojea kama huna swala lingine kwake ni aula, kwa sababu ule wakati usije ukapotea kabisa. Umemaliza kumuuliza maswali, huna lingine, hakuna time ya kuwa taketi nchie story nyingi. Basi Mwenyezi Mungu akujazie kheri, tutapambana wakati mwingine, kwa sababu wa kuuchunga ule wakati. Nyakati hizo huchungwa kwenye nyakati tulizonazo katika kulitafuta hilo elimu. Mtu mkweli ana hamu ya kuwa wakati mimi nisiupoteze, nyakati zisipoteze, kwa sababu umma unawahitajia kweli kweli. Na kama hivi hakulivyo shekhe, wasomi hivi sasa inukae ni msomi, kila mtu ni msomi. Mtu hasomi hujiita msomi, mtu ni mjinga hujiita msomi. Lakini pia ulama wetu wanyenyekevu, na kwa unyenyekevu wasema mtu kujichangaza na yeye ni mjinga kusema ni msomi hutosha la kuwa huu usomi una daraja kubwa sasa, mpaka kutaka kuuchangaza usomi mtu ambaye si msomi. Lidhalika nyakati zisipotezwe biidhnillahi alkarim. Kwa wasaa tutakaopata kwenye kikao chetu chema hiki, hebu nizungumze kwa uchache sana. Aslih, insah, ustur, au matatu. Aslih, chengeza; insah, nasihi; ustur, sitiri. Tuzunguke hapo. Tukisema aslih, twajua aslih sisi sema silihisha, kwa maana chengeza, mina salah. Kwa hivyo kunatakikana as-salahu, kuchengeza. Insah ni anushu, hiyo kunasihi. Ustur kwatakikana sitara.
Ya mtu kumsitiri mtu na watu kusitiriana. Na kwenye maelezo haya niliyokusudia kuyazungumza yataungika mkono kiqurani ama kinamna gani? Silihisha, chengeza katika Qur'ani tukufu, hilo limepatikana, nimeliona katika 10 Suratul Hujurat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fa aslihu baina akhawaykum, lingaingia neno kwenye mapatano na lingaingia neno kwenye kupatanisha. Kupatanisha ndiko kuchengeza, kwa sababu wawili walioteta wamefarikana. Ukiwaleta karibu kwa kupatanisha, umechengeza, kuwatoa watu kwenye farikano, kuwaleta kwenye kusilihiana. Kwa hivyo linalo asili kwa kutaja hivyo katika Qur'ani kwenye kikomo niliofikia kwenye kujua kwangu, na kusilihishwa na kurekebishwa, tunao unyenyekevu kwenye hilo, bora tu kwa njia maridadi na kwa safari za shuari zitakikanao katika kurekebishana. Pia neno hili liko katika Qur'ani tukufu kwenye Suratul A'raf 56, Mwenyezi Mungu aliposema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, musilete ufisadi katika ardhi baada ya kuchengea kwake, baada ya kusilihika kwake. Hilo la ufisadi la uharibifu, likija la maslahi kuchengeza huwa nkuchengea. Kwa hivyo liko asili ya neno hili katika Qur'ani ya kutakiwa mimi na wewe tuchengeze mambo. Kuna 40 Suratu Shura, Mwenyezi Mungu aliposema faman afa wa aslaha, mwenye kusamehe kisha akachengeza, fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Kwa hivyo tumeliona hili neno katika Qur'ani lipo, kwa hivyo kwatakiwa kuchengeza. Intabih. Kisha insah, nasihi, pia liko katika Qur'ani tukufu lililotuletea maana mbali ya aya ambazo utaziona katika Qur'ani tukufu, hizi zimelenga maslahi. Naam, zimelenga maslahi. Mathalan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Tayari hiyo ni aya iliyolenga nasaha inayotakiwa. Mfano watawasau bilhaqi watawasau bisabri, ni aya hiyo inalenga kwenye litakiwalo na nasaha. Tayib, sasa kalimatu nasihati fil Qur'ani alkarim, ulama wetu watuambia hivi, tu'rafu bi annaha iradatul khairi lilmansuhi. Hiki kilma cha nasaha katika Qur'ani tukufu kimetuletea maana ya kuwa hiki kilima cha nasaha ni kutaka kheri kwa mwenye kunasihiwa, kumtakia kheri, na wewe kutoa nasaha huwa tayari umefanya ya kheri ya kumtakia mwenzako, bifili ma yanfa'uhu, kwa kufanya yenye kunufaisha ule unayempa nasaha, au tarki ma yadhuruhu, ama kuwata chenye kundhuru, umpe nasaha aate lenye kundhuru, au taalimihi ma yajhaluhu, ama kumfunza ambalo halijui, pia nkuntakia khairi, wa nahwiha min ujuhi lkhairi, na mengineo katika mambo ya khairi. Kwa hivyo insah, nasih. Ama asatru, kusitiri, pia lipo katika nususi za kisheria, lakini kabla ya sitiri kwenye la tatu, hili la nasaha, angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama samaha dinan, nasaha Mtume kaita ni dini, yani ile kunasihi wewe wafanya la dini haki. Uko uelewa wa wengi wa kuona la dini Pengine ni mtu kuonekana msikitini hufanya la dini kwa kuwa huswali. Kwa hivyo na akiswali wewe huona mimi nafanya ibada imo, lakini upeo wa ibada husimama katika kuswali tu, ama upeo wa dini husimama kwenye kutenda haya ambayo ukiyatenda utaambiwa watenda ya dini. Hapana, angalia hapa asema samaha nabiyu sallallahu alayhi wasallam an-nasihata dinan. Mtume sallallahu alayhi wasallam kaiita nasaha ni nini? Ni dini. Kwenye neno lake ad-dinu an-nasiha. Sasa nasaha Mtume kaita ni dini. Isitoshe, wajaalaha min huquqi almuslimina fima bainahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya nasaha ni katika jumla ya haki ya Waislamu baina yao. Moja katika haki zetu sisi ni mimi nipate nasaha kwako, ni wewe upate nasaha kwangu, ni sisi tunasihiane. Ni moja katika dini kwa mujibu wa kiongozi wetu wa dini, kwa hili alilolisema, kuita nasaha ni dini. Kwa hivyo ni usinyimike haki yako kwangu kwenye kukunasihi, hata mimi nisinyimike haki yangu kwako katika kunasihi. Pana mawili hapa. Kinyume cha kunasihi ni nini? Nani ataniambia haraka haraka kwa kuwa himda? Kunasihi kinyume chake, kinyume cha kunasihi nkulaumu, kama sikukosea au si hunasihi, kinyume chake nkulaumu. Shika hili, nasaha ndizo zijengazo, lawama hazijengi. Lawama nkuvunda. Siku zote kuwa mwingi wa kunasihi, usiwe mwingi wa kulaumu. Lakini wengi, si wote, ni kwingi kulaumu kuliko kwingi kunasihi, kwa mujibu wa huu muono tunauona. Mtume kajalia kunasihi ni haki kati yetu. Kwa hivyo ni haki kila mmoja apate nasaha, kwa sababu waweza kuliona asiloliona mwenzako na waweza usilione aliloliona mwenzako. Wazi jamaa. Sasa msiloliona yafaa nionyeshwe, usiloliona wafaa uonyeshwe. Zikikosekana mbinu hizo, ikibaki lawama, ni mvurugo na faudha, hata kama tutaenda kwa jina la dini. Lakini hakuna kitu kinachoitwa jenga kwa lawama, lakini kuna jenga kwa kunasihi. Tayib, Mtume SAW sallam aliposema haqqul muslimi ala almuslimi sittun minha wa idha stansahaka fansah, hadithun rawahu Muslim fi sahihi. Angalia katika haki sita kataja na mmoja akija kutaka nasaha kwako mpe nasaha, na aweza asije kutaka nasaha, wafaa kumfuatia kwa kunasihi. Na iwe kwanza mwanzo ni mtu apokee nasaha, na mwanzo iwe ni kwako utoe nasaha, isiwe zikachangulia lawama miaka ngia miaka toka, mpaka unapoamua kwenda kutoa nasaha hukumbakisha kwa kunlaumu. Laisa minad-din, si katika dini, kwa mujibu wa fikhi hii tuliyoipata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idha stansahaka fansah. Tayib, ndipo mmoja kwenye kusema kwake asema neno hili nililonukuu, asema manistunsiha walam yansah fahuwa shaitan. Man istunsiha walam yansah fahuwa shaitan, mwenye kutakiwa nasaha asitoe nasaha shetani. Yani mtu aje tu ni nasihi. Kwani hivi katika safari ya kutembea tembea kwenu katika vitabu hamupiti kwamba kuwa kuna watu wakenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tena wakitoa kalima ya Rasulullah ausini? Siko milango chungu mzima inazungumza hivi, mtu kutoka kwenda kwa Mtume ausini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa nasaha kwa jamiu maana, nasaha pengine kwa kilma kimoja, Lakini kilichokusanya mafunzo kweli kweli, tunazo kumbukumbu hizo kutoka kwa mwalimu wa Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu akijulie, nipe nasaha ndugu yangu, kama mwanafunzi wewe unayesoma, sisi hatujasoma, wanipa nasaha gani? Mfano barobaro mwenzako tu, lakini hakusoma au alisoma akatandiani kikwetu, wewe ukasoma ukamaliza na rafiki yako akaja akakualika harusi, akaja akakualika harusi, kisha akakwambia basi nipe nasaha mbili tatu. Anambia usimpe nasaha, umefanya khiana, kwa sababu akikosa nasaha kwako kwa kukuchegua kuja umpe nasaha, atatoka atakwenda kupata nasaha kwa watu wa maskani, na watu wa maskani akienda atapata nasaha zile. Na naam, hivi sasa tunazo kumbukumbu hizo, kwa sababu kwa kipindi alichoturuzuku Mwenyezi Mungu kutangamana na watu na mawimbi ya dawa toka tuwaze mpaka tulipo, pia tumesoma mengi kupitia kwa dawa. Chembelecho, yani mmoja kati ya ulama wetu huu mwenye makanatu sunna fi tashri', makanatu sunna fi tashri', asema akichunga kitabu kizima na amekiipa unwani, asema allamatni alhayatu, uhai umenifundisha. Na ni kweli uhai ni humfundisha mtu kabisa. Tumepata mafunzo katika uhai. Mtu alokosa nasaha kwa mwenzake msomi, ukaenda kwa nasaha kwa mtu wa maskani, mimi nataka kuoa bwana, naomba unipe nasaha. Nasaha ya kwanza atakwambia basi sikiza nikwambie, usituaziri ukienda, afadhali ipiga moshi tu kidogo, ondoshe haya. Tena jamaa utuambia kule kuwa hii bangi ukiipiga, jamaa si vitabu, vitabu vyao vinasema kwamba ukipiga hii bangi kwa nia, haki ya Mungu kuna wahuni katika hii dunia. Ukipiga hii bangi kwa nia, basi ile bangi hufuata nia, imekuwa sawa na maji ya Zamzam. Umefahamiana? Hatumeambiwa na Mtume maji ya Zamzam kwa kulingana kwa aliyekunywa, kulingamana na vile nini? Mimi napiga maji ya Zamzam, Mwenyezi Mungu atuondoshe hasada, tufungue vifua vyetu. Basi itandama ile nia. Jamaa wa stima wasema bangi ni hivyo hivyo. Sasa ukiipiga ukinuia kwamba nataka kuondosha haya, basi wewe hutanchambua yoyote kwenye harusi, utakuwa huna haya, utapata nasaha hizo, nasaha za kidini. Lakini ameenda kupata nasaha nje kwa sababu amekosa nasaha kwako. Vanangu, watoto wangu, tumepanda mabonde mengi na naweza kujua, najua mengi katika njia ya dawa hata kukushinda au wako ambao wanishinda katika nyinyi. Siku moja tuko katika harusi msikitini kwangu pale Masjidur Rahma, mwenye kuongoza harusi ni faqihu hadha zaman Sheikh Ali Abdallah Khamis hafidhahullah, ambaye alikuwa naibu mudiri wetu Darul Ulum tukisoma na Jambeni, na tulimjua kwamba kuwa mwanafikihi toka usoma 80, lakini maskini ni vile kwamba watu hawachambui wasomi wao, na kule kudharau kutochambua wasomi wetu, basi huwezi kumchambua kuwa huyu ni muhimu katika society. Maskini faqih. Basi tuozesha pale kwa barobaro na hadithi ya kisa ambacho nilikuweko. Basi huyu akawa ni katika aliyepewa nasaha, ondosha haya. Ondosha haya si kwa maji ya Zamzam, ondosha haya kwa za kule. Kuna sehemu fulani bangi zake nkali kweli kweli, wanaotuambia wao, ukizipiga huwa kama uliotia ubani kwenye kitetezo, ukivukuta huwa zikivalika pa, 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 pa. Sasa jamaa usema hizi naam, ukipiga nkuku mmoja basi uko geji. Sasa ule bwana barobaro twamuozesha, kumbe alikuwa uko geji, ameambiwa ondosha haya. Astaghfirullah min kulli dhanb. Sheikh amwambia uzawijuka ala ma amara Allah bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan, au tasrihin biihsan. Wallahi naam zilikuwa karibu wa saba. Naam, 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 naam. Kasema ikiwa ni hiyo naamu ni saba, hilo la kuitikia sasa itakuwa na miujiza. Wallahi ndugu zangu ni katika imani, Alipomwambia nakuozesha fulani bin fulani kwa mahari mliosikizana, Allah akasema nakubali kukuoa kwa mahari. Mbangi hizo, mbangi hizo nini? Mbangi. Sasa shekhe akawa mkali kweli kweli, akantoa katika dira, lakini alikuwa amekosa nasaha kwa wastahiki wa kunasihi, akapacha nasaha kwa wasiostahiki, akaharibu badala ya kuchengeza. Kwa hivyo manistunsiha walam yansah fahuwa shaitani, mwenye kutakiwa kutoa nasaha asitoe nasaha, huyo shaitani. Wa manistughdhiba walam yaghdhab fahuwa himaru, akasema na mwenye kukasirishwa asikasirishwe, hompunda. Mwenye kukasirishwa asikasirike. Nani hivi sasa namna atakavyokuwa mwanadini hapa, atanambia mimi ustadhi hapa, hata ukanikasirisha namna gani sikasiriki. Kikwetu sisi Kibajuni, biri anyoshe mkono mmoja tu asema ustadhi, hata ukanikasirisha sikasiriki. Basi sikukasirishi mimi, nitamwambia al-akh, nitamwambia habari iliyo kwa jua, huu bwana amenichallenge, hata kinkasirisha hakasiriki. Sasa simama kwa niaba yangu, hebu leo nitoe kando, asinwe chai usiku, wante alale, asipate kitu. Kwa sasa sema haki ya Mungu, ule amekuja na nuhusi hiyo, kunaambia amekuja na nuhusi leo sikupata chakula cha asha, nkufurahi huko mbona? Kwa hivyo manistukdhiba walam yaghdhab fahuwa himar. Mbona Mtume asema la taghdhab? Alikwambia la taghdhabu, kuwa mbebaji wa uvumilivu, kwa sababu hata yeye Mtume kwa ubasharia aliyokuwa nao alikasirika. Na dalili nyingi sana katika vitabu vyetu vya kutegemewa. Moja tu, ule Dhul Khuwaisira alipomwambia sikuona kuwa umefanya uadilifu katika ghanaim zile alizogawa Mtume. Kinyume watu walikuwa huelewa mambo. Ukimwambia Mtume sikukuona umefanya uadilifu, watu waasha hisabu mchukano hilo, kwa sababu kinyume na uadilifu ni khiana, zaweza kupatikana khiana kwa Mtume. Ndipo Mtume akatoa lugha ya kukasirika, waihak in lam yakun al-adlu minni fa inda man yakun. Umar yuko hapo, na Umar alikuwa hataki maneno mengi, amba ya Rasulullah da'ni adribu unuka, hebu nipe nafasi nikikate kitwa chake, vikao vikipacha watu kama hawa huharibika, hebu hata tuwaepushe epushe tuwamalize malize vikao vile vizuri. Akataratibishwa Umari na yuko hapa na hikma ya kina aliyoilenga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapa nataka kuchukua dalili, alikasirika. Tayib, ndugu zangu katika imani, kilma hiki cha ustur, sitiri, pia katika nususu shar'i, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam neno lake ni masdarun min masadiri tashri', kama ambavyo wameafikiana fukaha wetu na wasomi wetu, na katika jumla wasomi ni nyinyi mnaosoma, twakubali ya kwamba neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam lililoswihi kabisa ni moja katika masdar, katika zile masadir ambazo ni maarufa katika kutubu zetu za fiqh. Ndiye alosema man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Kwa hivyo liko la kuchengeza, liko la kunasihi, liko na la kusitiri. Ndugu zangu katika imani, nini muradi wa kusitiri? Ikhfaul aib, ni kuficha aibu. Mmoja asema jazallahu khaira kulla man ittala ala khata'in, Mungu anlipe khairi kila alofahamu kosa, faqama biwajibi nushi, akasimama kwa wajibu wa kunasihi, watadhkiri, na kukumbusha. Suf, kisha kamalizia hili hili, fa aslaha wa nasaha wa satara, akachengeza, akanasihi na akasitiri. Je, tuyapate wapi hayo? Tuyapate hayo kwa mwalimu wa haya. Mwalimu wa haya ni Mtume Muhammad salatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ndivyo alivyokuwa Al-Mustafa alayhi salatu wassalam, yuslihu wa yansahu wa yasturu, huchengeza, akanasihi na akasitiri. Tuchukue mifano kwenye mifano mingi sana, na nafikiri katika muhadhara wetu wa mwisho wa kufunga katika shahru Ramadhani al-Mubaraka, tukiweko mashekhe tofauti tofauti kushirikiana katika kufunga ule muhadhara siku ya 29, alikuweko al-akh al-fadil Sharif, Sheikh Sharif hafidhahullah ta'ala.
Nafikiri katika kilma nilichokizungumza, nilizungumza mbele yao nikasema, akipenda Mwenyezi Mungu tukiingia malantana kikwetu malanti mfungo mosi imetoka Ramadhani, akipenda Mwenyezi Mungu tukifungua durusi zetu hizi za kupeana nasaha, akipenda Mwenyezi Mungu nataka nishike kunsoma Mtume manhaji yake, manhajul Mustafa sallallahu alayhi wasallam fi tashihi al-akhtai, manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuchengeza na kurekebisha makosa. Bila shaka hakuna mwenye kupinga ya kuwa hapo ndipo matimbuko ya kutukua mambo na hapo ndipo pahala pa kutukua mafunzo. Kaif, namna gani nitasahihisha? Ni muangalie Mtume alivyosahihisha. Sasa naona kama na pengine nkachikiwe kabisa ya kuwa kama ili uwe ni muhadhara wa kwanza ufunguo wake hapa kuzungumza hili hili, nasihi, chengeza, sitiri. Wapi? Kwenye Mtume swalla sallama katika mengi sana, nichukue mawili tu au matatu. Wantabihu, kuweni makini sana kwenye hilo ndugu zangu katika imani. Hebu tushike kwenye haya matatu niliyochangaza kwenye kikao chetu hiki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiyo mwalimu wetu wote. Tuitazame hadithu ya Muawiya ibn al-Hakami as-Sulami, ile hadithi ambayo ni maarufu, ambayo alisema bainama ana ma'a rasulillahi fi salatin. Hadithi yajulikana, kati ya nilipokuwa mimi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala, intabi idha atasa rajulun, kitahamaka kuna mwanamume mmoja akachemua. Sikia vizuri sana, kachemua. Muawiya asema fakultu yarhamukallah, nikasema Mungu akurehemu. Kwa kuwa msingi wa haya mafunzo ni mtu akichemua akisema alhamdulillah, mwenye kusikia mwambie yarhamukallah. Na huyu alichemua tu haikusikika kusema alhamdulillah. Huyu akatukua ndiyo kaida ya kuwa mwenye kuchemua basi yarhamukallah lazima isikosekane. Tayib, ni makosa kusema kweli yalipatikana. Sasa basi hapa huyu atuhadithia Mtume mwenyewe mwalimu wa Uislamu huko hapo aliposema yarhamukallah, ahadithia faramani alqaumu biabsarihim, yani watu wakawa hunitupia macho yao, sikutupa kama kutupa jiwe, ni watu sasa kunchazama kama vile kufanya jambo ambalo lina ugeni kwa jamii. Basi ukilitemka watu kwanza wote kwa nchinjo mmoja bila kuagana, wote wakazunguka hivyo wakakutazama. Lakini kule ule mtazamo huyo hadithia ulikuwa ni mtazamo wa kuonyesha hasira kabisa, mpaka kusema, manake nimeichukua kimaana tu, muna nini nyinyi mwanitazama hivyo? Ina maana yeye pia alipata mshtuko, hawa wamepata jambo ambalo lina ugeni kwao. Basi kukaswaliwa, kukamalizika swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada dhalika, sikiliza, kosa limepatikana ni hilo la kunena katika swala, na kunena katika swala hakusilihi kwa yasiyokuwa yale halisi yanayofungamana na swala. Ni sana hivyo, isipokuwa litokee by accident, ukishtuka limekushopoka bila kukusudia na kwa lengo la kurekebisha. Ulama wetu watuambia kuwa ni maafuun anka, kwa sababu hata kuzungumza umezungumza kwa maslahi ya swala, lakini asili kuna mazungumzo halisi husika katika swala. Sasa huyo amenena masha'nukum yarhamukallah, hayo ni maneno watu wakawa hupiga mapaja hasa kana kumpa, yani kunzindusha kwamba nkana hivi sasa Pahala mtu afanye makosa, umpe ishara hajasikia, wewe sasa hujikamua. Mafhumu? Ile yaonyesha kuwa una hasira kwa hili linalofanywa. Tayib, ndugu zangu, alipata taaluma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana Mtume lazima aulize, mbona kulikuwa hunenwa katika swala, nani huyo? Kukapata taarifa. Angalia anasemaje Muawiya, asema wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma raaitu mualliman qablahu wala ba'dahu, sijawahi kumuona mwalimu kabla yake Mtume ama baada yake, ahsana ta'liman minhu, ambaye ana taaluma nzuri, taalimi nzuri kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, hakunifanyia mimi nguvu makaharani, wala gharabani, wala hakunipiga mimi, wala shatamani, wala hakunitukana mimi. Aliniita tu akanambia, inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas innama huwa at-tasbihu wat-takbiru wa qira'atul Quran. Mambo yakaisha, na akaona ya kuwa nimepata maneno ya utaratibu sana katika kusahihishwa kwangu, na wenye kuisherehesha hii hadithi, huyu alikuwa mwanzo mwanzo tena katika kuingia katika maadili ya Uislamu. Basi sema nilipata maneno mazuri mazuri sana. Lidhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye huyu asahihisha, arekebisha, atoa nasaha. Mtu mwenye kupokea aona ya kuwa nimepata maneno mazuri ya kufaa kuandamwa haya maneno na kumuandama huyu aliyenena. Hilo la kwanza. La pili, kwa sababu ya muda, nani asijua katika nyinyi talabatu ilmu, na siwezi kusema nyote kwa sababu yaweza ikawa pengine wako walioanzaanza hawajapitia au wamesikia, lakini ziko ahadith ambazo huwa tukitolewa nature ni maarufu, ikitolewa tu wasemaje? Sema ya maashara shabab, ya kuna mtu hajui hiyo ya maashara shabab, huo umeoa huo hujaoa. Na pengine mwenye kutoa kale amesema ya maashara shabab, utaona jamaa angaliana, mbona hii ni hadithi ambayo yani yasikika sana, na hiki kisa chasikika sana, lakini hapo tunataka kutoa funzo halisi la Mtume katika kuchengeza na katika kunasihi. Waislamu watukufu, a'rabiyun alladhi bala fil masjidi, ule mbedui alokojoa katika msikiti, ndani ya msikiti, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo na sahaba zake, wanafunzi wake wako hapa. Juu ya umaarufu wa hii hadithi twataka kutoa yalo maarufu katika mafunzo ya hadithi. Hadithi tunaijua. Mafunzo gani ambayo unaweza kuyapata mimi yalotoka kwa Mtume aloyajua kwa kipimo na mizani ambao hakujulikana na maswahaba na ni wanafunzi wake wakubwa sana? Ni hili: alipokojoa watu walikuwa wakali sana na wakainuka kwa kasi, na lengo ni kumtia mikononi, kama kumfundisha adabu. Umekosa adabu wewe kukojoa katika msikiti. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, muacheni, musinkatie mikojo yake hii, muacheni, si kwa kuendelea kukojoa. Kukojoa ndani ya misikiti yafaa? Haifai. Lakini kumbe Mtume ameona ambalo halikuonekana na wanafunzi wake wakubwa, naweza mimi kuwata kuona lililoonekana na mwalimu wangu mkubwa kabisa. Na mwalimu wangu mkubwa aweza akata kuliona lililoonekana na mwenye daraja kubwa zaidi ya kiusomi. Hakadha. Na ndivyo mambo alivyo. Hapo masahaba walikuwa wasomi wa kihakika, si wasomi wa kubahatisha kama wakati wetu tulivyo. Wenye kubahatisha ni wengi. Nyinyi inshallah hamubahatishi. Maadamu mmejifunga hapa, si kubahatisha, ni kumuomba Mwenyezi Mungu awape taufiki tu kwa hayo. Ndugu zangu katika imani, Mtume akamwambia muacheni, nina maana muacheni akojoe. Na huwa alioambiwa muacheni, Sio kwamba kuwa hajashtuka shtuka, hawa waja kwa kasi, lakini ule mzee pale amewambia waacheni. Kwa hivyo ni mbedui, na wabedui mwawajua storia zao. Hivyo hivyo akakojoa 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 mpaka akamaliza. Nlipi aliliona Mtume kwa hisabu zake kali, na nlipi tuliloliona nyingi kwa wepesi kwa hamasa zetu kali? Wajua kuna mawili hapa, kuna hekima kali ya kuchasua mambo, kuna na hamasa kali ya kuharibu mambo. Sasa hapa tunataka hekima. Wale wenye hamasa wakaambia muacheni, na akakojoa. Aliloliona Mtume halikuonekana na hawa. Bas akamaliza. Kisha kumaliza akamwambia njoo, akamwambia hakika hii misikiti haikujengwa, inna hadhihi almasajida la yasluhu fiha shay'un min al-adha au al-qadari wa innama hiya lis-salati wa qira'ati al-Qur'ani wat-takbir. Akapulika ule bwana. Akimaliza alinyosha mikono tu akasema, Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada, ewe Mungu ni rehemu mimi tu na Muhammad, usinrehemu mwingine yoyote. Yana maana mbedui kusema hivyo, kwa maana huyu Muhammad peke yake ndio tulimuona na huruma ile ya kuniambia mimi, akuambia mwateni musimpige, mwateni endelee, akaendelea, lakini usinrehemu pamoja na sisi yoyote. Lipi lililoonekana hapo katika utaratibu wa usomi wenu, haki mwapitishwa, na naamini hilo ya kuwa Mtume hapa aliona mafsad mawili, na mafsad mawili hunaka qaidatun muqarrara fi ilmi al-usul, idha ta'aradat mafsadatani ru'iya a'zamuhuma dararan biirtikabi akhaffihima. Idha ta'aradat mafsadatani, mafsadi mawili yakipambana sasa, hili ni chafu, hili ni chafu, hili sivyo, hili sivyo, yamepambana. Wenye kaida watuambia ru'iya a'zamuhuma darara, huchungwa lile lenye dhara zaidi, birtikabi akhafihima, kwa kupanda lile dhara ambalo kikwetu sema hali jambo ndogo. Madhara mawili aliyoyaona Mtume hapa ambao hakuonekana na maswahaba ni dhara gani? Dhara la kwanza lile walitaka kusimama kumpiga, hilo ni dhara kubwa sana. Na dhara lingine ni lile dhara la najisi ya mikojo kwenye msikiti. Dhara misikitini hakukojolewi, katikati mwa msikiti shekh, hakukojolewi. Dhara hilo limepatikana. Kuna na walotaka kutaka kumpiga, dhara kubwa zaidi. Akachunga Mtume hapa, nikiwata kumpiga eti wamuonya asikojoe, dhara kubwa litakaotokea ni kuikata mikojo, iwe ni udhalilifu wa maisha yake yote, awe anatabu kwa sababu ashasababishiwa ugonjwa kwa kukatishwa mikojo fajaa. Dhara la pili, kwa huko huko kuwata kupigwa kwa kukojoa, lingelipatikana dhara kubwa la kusafishwa msikiti nzima badala ya kusafishwa pale pahala pamoja. Pale palipo na najisi, ndhara lile najisi, lakini angalia, akalikubali Mtume kwa sababu aliitisha ndoo tu hapo hapo, najisi haiko pahala pengine. Yule ni mbedui, ameingia ndani ya msikiti akatoa paipu yake huyo akakojoa, hajali. Atashindwa watu wamesimama kutaka kumpiga, kukimbia na paipu yake, halishindwa. Sasa yote hayo Mtume aliona, asema kiacha hawa watu kumfuatia kutaka kumpiga, aweza mikojo hajamaliza, akakimbia msikiti nzima, kukimbia asipige. Na kukimbia sasa ni hivyo na lesi kadhalika, akipiga huku humimina, akipiga huku humimina. Sasa badala ya kuondosha najisi pahala pamoja tu ambao ni dhara hafifu, imebidi msikiti nzima upigwe deki. Halikuonekana hilo na masahaba, lakini akaliona mwalimu na likawa ni masla. Ndivyo jinsi Mtume alivyokuwa huchengeza. Niliwapigia mfano msikiti mmoja, nilikuwa siko katika maudhui haya, niligusa tu kwa mbali. Kasema leo hapa lao ataingia mtu, ikiwa ni khata pia ni sahihi, akachukua viatu badala ya kwenda kuweka pahala stahiki, wallahi akaingia akaviweka, akaweka kwenye kipembe kile pale, ama akaziweka hapa.
Haki ya Mungu, mpaka atakapopewa nasaha katika dini takuwa mdomo umefura kwa mangumu ya kimataifa. Yani ile kuntia mikonde ya kisawasawa, uwe taka kufanya kwa na dini, ukiamba mbona nkacha kwa mikonde namna hii? Hata bwana watu watoka mwichuni huingia, badala ya kuweka viatu nje ameweka viatu ndani ya kibla. Jamani, pengine ni hivyo ulivyosema, ni handa kutoka mwichuni, hajui aona kuweka viatu pahala popote sawa. Hatuendi hivyo, mtu apende akatae, hatuendi hivyo. Nkumwambia tu baba, asalamu alaikum, siondoshe hizi ziweke pale. Ama pengine ikawa una mfuko wako karibu, pepa baba, zitie hapa. Wallahi aweza kuambia shukran jazila, Mwenyezi Mungu akujaze kheri, akaapuka na hiyo mikondo yako ya kimataifa kwa jina la dini. Dini yataka hekima za hali ya juu na kila kitu enda pahala pake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallama hapa akachengeza mikele. Wakati mwingine haileti faida katika kuvuta mikele na ukali na kufukuza. Hapana, mwenye kusema usema lau kanat rujulatu bisauti alali lakana alkalbu sayyida rijali. Kama ingekuwa hii mikele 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 ndio wanaume, sauti za juu ndio wanaume, hutaki kujua, basi mbwa alikuwa angekuwa ndiye sayyidu rijal, angekuwa mwanamume sana. Manake una mikele sana, na ukimpigia guna iti zake na za kuwazima na kele zote hizo. Dawa ni alengwe mwalimu wa dawa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akichengeza, akinasihi, akisitiri. Hebu nisimame kwenye hili la tatu, tutapangia muhadhara mfululizo kwenye haya, lakini kwa misikiti tofauti tofauti kwenye safari zangu za dawa. Kila nitakapoenda pana muhadhara baada al-maghrib, Ijumaa baada ya khutba, itakuwa ni hivi: chengeza, nasihi, sitiri. Nitatukua maana ya kufunga muhadhara wangu huu. Si mwajua ndugu zanguni katika imani ya kuwa kibarobaro kimoja alisimama na kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhan li bizina. Si madogo hayo sha kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya kabineti yake, watu wakali wakali kina Omar na wengineo, na moja moja kwa moja akamwambia, nataka unipe ruhusa mimi kuzini. Allahu akbar. Wa leo mwana ho aje anambie mimi hapa, Sheikh Bahero, kuna swala moja linitatiza. Hali ipi mwanangu? Kuna demo mmoja hapo nakwambia ni sawaza kweli, waniruhusu ni mchongoze, si kwa kumuoa, tupimane pimane pimane pimane, hata ujanja ati tupimane pimane, anijue nijue, kisha ndio tupange kuoana. Keti ufe na mahaba, msipimane. Alaysa kadhalik? Lakini leo mathalan atakuja kwangu anambie hivyo, nitamwambia wewe vipi, wewe umevuta bangi? Hilo leo itakuja ushazichia bangi, basi ondoka. Tena waweza kumwambia nenda kamuulize mwingine, badala umalizane naye, ni kosa amelikosa, ende akamuulize mwingine, pengine mwingine kwangu hukupata ngumi, umepata neno tu, umevuta bangi, ukaenda kwa mwingine akupige mbao kabisa. Lakini haiendi hivyo. Haya, kama haiendi hivyo, huenda vipi? Hatuna tutakapopata mwendo wa umaridadi mpaka tunsome mwalimu wa marekebisho na mwalimu wa kunasihi. Jamaa waliinuka vile vile. Hizi hamasa zikuanza leo, lakini watu walikuwa na hamasa za kidini, lakini wakiandikwa mkono wa kitwa pe stani stani aste aste, akamwambia naam, uko tayari kusikiza. Lakini hawa jamaa kifanya hivi, si nyinyi, ni mfano tu. Salala, ukimwambia mtu aste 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 gani, kwenda na kihindi chako bwana, wataka kutuharibia we, aste aste, na huyu fanya hivi Pia huenda ikafikia pahala ukampiga mtu kijipi kidogo cha kumfundisha kwamba he, takupana zaidi, lakini haendi hivyo kwa giji hivyo. Kwanza wengine hawana habari na hizi taaluma za misikiti wala wala wala.
Basi Mtume alipowaona masahaba wamesimama kwa kasi, akamwambia mpeni ndia aje kwangu, mpeni ndia aje. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa ndia yule barobaro, akaenda paka kwa Mtume. Ehe, wasemaje? Akamwambia wazi wazi, watu walikuwa ni watu wa kweli hata kwa makosa. Angalia watu masahaba wetu hawa ambavyo yafaa sisi tuwafuache kihakika, haki ya Mungu hatuwawezi, lakini juu ya kuwa hatuwawezi, hatuwakosi kwa yote, japo kuwa hatuwapati kwa yote, haki ya Mungu. Wakampa nafasi, wakampa nafasi, wala hawakumpa nafasi kama sisi. Kama ni mkubwa amekaa kwenye meza, wafaa muheshimu, wewe muacheni, muacheni. Sasa huwa humpi nafasi na hukumpiga vijipi vile vya kichogo, nenda nenda mvue. Adab. Akaenda paka kwa Mtume na kuomba uniruhusu nizini. Nitatukua kwa jumla, hadithi ni ndefu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumwambia atuhibbuhu li ummika, walipenda hilo kwa mamako, afanyiwe mamako. Pia akamwambia atuhibbuhu libnatika, akamwambia atuhibbuhu li ukhtika, akamwambia atuhibbuhu li ammatika, mwisho akamwambia atuhibbuhu li khalatika. Yote yako katika mfumo wa hadithi ndefu, na kila nimemnukuu hapa, kila alipoambiwa kwenye matano hayo, alikuwa huyu bwana akisema kwa kasi kabisa, kwa kusema kombozi ya nafsi yangu ya kukukomboa wewe Mtume, la, siwezi kulikubali hilo kwa dadangu, kwa binti yangu, kwa shangazi yangu, kwa khalati yangu, kwa mamangu, siwezi kulikubali. Nikawapa funzo nilipoitafsiri hadithi sehemu fulani, basi litukue hili, si kwa huu barobaro, ni kwako barobaro, mwenye kuendesha matatu Nissan hizi, ukimpandisha mrembo tena husoma shule, ukampandisha ukawa huzunguka naye, ukirudi naye kikwetu kama ng'ombe wa sorio, ule ng'ombe wa mwaka ambaye huwa akizungushwa akiokocha magonjwa wa mwaka, kisha akatindwa vachu akanwa supu za ugonjwa na asife hata mmoja. Saha diku wa talaa subhu wastaiqadha nnas. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumeelewana vizuri sana. Sasa Mtume Muhammad salatu rabbi wa salamu alayhi akamtajia yote. Sasa wewe elewa ya kuwa ukimzungusha mrembo wa watu na kukaa naye kwenye faragha kwa kuifanya kidume, hufi, atazungushwa mrembo wako kabisa kabisa. Ukimuharibu wa mtu utaharibiwa wako, ukimkosea wa mtu utakosewa wako, ukimkosea mtu hufi mpaka ukosewe, ukimdharau mtu hufi mpaka utadharauliwa, ukimuua mtu hufi mpaka tauliwa, mpaka pahala ulipomuua mtu kwa dhulma, hapo hapo utakwenda kuuliwa kidhulma. Hakadha ndio mambo yalivyo, na tarehe ina kumbukumbu sana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia waridhika kwa wote hao, akasema la, tena kwa ukali. Basi pia akasema pia mtu haridhiki mtu alale na mamake, alale na binti yake, ukhti yake, shangazi yake, khalati yake. Bas subhanallah. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam fawadaa yadahu alayhi, akamweka mkono wake kwenye kichwa chake na akasema Allahumma ighfir dhanbahu, ewe Mungu msamehe dhambi zake, watahhir qalbahu, utahirishe moyo wake, wahassin qalbahu, na vile vile udhabiti moyo wake, au hassin farjahu, pia ihifadhi tupu yake. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, falam yakun ba'da dhalika alfata, haikuwa baada ya hapo kijana huyu kibarobaro hiki, yaltafitu ila shay'in, ageuka kutazama chochote. Na iko riwaya ya Ahmad inayosema aliposema Mtume Allahumma tahhir qalbahu wa hassin farjahu falam yakun shay'un abghadha ilayhi minhu, wakatwambia ay azina, hakuna kitu ambacho kilikuwa kinantukiza zaidi mwana huu kama uzinifu. Hakuzini kabisa kwa kupata maombi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni guarantee, akiomba yanapita moja kwa moja. Lakini angalia mbinu alizozitumia.
Na mangapi na mangapi na mangapi. Tuna mengi kwenye haya ya kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kuchengeza na kwenye kunasihi, ambao wakati huwa hauruhusu kumaliza yote haya. Nipeni ruhusa nisimame haya hapa kwa leo insha Allahu taala, na kwa wakati mwingine wote insha Allah, kwa kuwa twaelewana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutafanya matembezi mengine ya kunasihiana na kutanabahishana, na tujue tu ya kuwa kuna kuzungumza ukamilifu wa kihakika kwa Mungu. Mimi na wewe hatuna ukamilifu wa kihakika. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa jazakumullahu khairal jazaa.
Walhamdu daiman kulluhu lillah. Kalimatu shukr kwa shekhe wetu, mwalimu wetu, adaiya asadu ad-da'wa Fadilat Sheikh Ali bin Ahmad Bahero hafidhahullah. Wallahi mimi nikiachiwa nizungumze nitaharibu, kwa sababu ninavyompenda na yeye ananipenda zaidi, nitaharibu, lakini si leo, tutazungumza siku nyingine. Lakini kalimatu shukr itatolewa na ustadhi wetu naibul mudir wa Markazi Tauhid Al-Sheikh Abu Ayyub Ghazali bin Salim Nyembwe hafidhahullah, ambaye tumemwambia atatoa kalimatu shukr kwa hawa wageni ambao wamekuja kwa siku ya leo. Kwa hivyo tunampa fursa hii shekhe wetu Sheikh Ghazali kwa niaba ya idara na kwa niaba ya mudir wa markazi hii ambaye yajua safari hii ya Sheikh Bahero, Sheikh Shosi Shebwana, na salamu nyingi Sheikh Bahero kutoka kwa Sheikh Shosi. Ameshikika, lakini alikuwa awe hapa, lakini ameshikika na amesema karibu sana na amefurahia ziara yako. Kwa hivyo Sheikh Ghazali aje, lakini kabla Sheikh Ghazali hajakuja kuna zawadi ya komiti hapa kupewa wageni wetu wawili. Wageni wawili, ingawa wageni ni wengi. Kuna Sheikh Bahero kama tulivyosikia, kuna Sheikh Jambeni na kuna mgeni mwingine Ustadh Abdul Qadir. Yuko hapo Ustadh Abdul Qadir? Ustadh Abdul Qadir ambaye ni naibul mudir wa Markaz Hanifiyati Samha, ambaye ni Sheikh Bahero ndio mudir wa markaz hiyo kubwa ya sunna tulionayo katika mji wetu wa Mombasa. Kwa hivyo mimi nachukua fursa hii kabla ya Sheikh Ghazali kutoa kalimatu shukr kupeana hii zawadi kwa hawa wageni. Na Sheikh Bahero alianza Darul Ulum juzi na leo ni Maganyakulo, imebakia katika ratiba yake fupi, na tunaomba na kumuomba iendelee zaidi, ingawa ni fupi, kwamba tunataka sasa, tumepanga na ameafiki inshallah atakwenda Ukunda, moja katika misikiti, Sheikh Mwakidudu ataayini ni msikiti gani, alafu atakwenda Kwale katika Jamia Mosque, msikiti wetu mkubwa wa Kwale wa kaunti, Sheikh Bahero atakwenda hapo, alafu ndio labda pumzike kidogo, baada ya kupumzika kisha atakuwa ni mwenye kuendelea. Kwa hivyo zawadi ya komiti hapa kumpa Sheikh Bahero zawadi hii ataitoa Fadilatu Ustadh Eid Ibn Jumaa hafidhahullah, maruf Sheikh Eid Kirungu, yuko pale, aje ampe Sheikh Bahero zawadi yake, kwa sababu ni katika maduat wa kutegemewa katika South Coast, na Sheikh Bahero amjua na yeye amjua Sheikh Bahero vizuri sana. Kwa hivyo Sheikh Eid, njoo umpe Sheikh Bahero zawadi yake ya muhadhara huu, Ustadh Eid Kirungu ambaye mara nyingi ni khatibu wetu vile vile. Una neno mlamu la kusema? Atosha. Tayib, shukran, barakallahu fik. Ustadh Eid, kijana wako amjua vizuri. Shukran Ustadh Eid. Zawadi ya pili kutoka kwa komiti, zawadi na mwendea Sheikh Jambeni, njoo mbele. Kuna zawadi yako hapa. Riziki hii ni yako kwa sababu hujapata nafasi ya kuongea.
Na ninaona niashiria hutaki kuongea, lakini njoo upokee zawadi kwa hisani yako. Sheikh Jambeni ni katika wazee wa da'wa, katika mashehe wenye kutegemewa hivi sasa Mombasa, alhamdulillah, na ni maarufu. Wengine walikuwa wasikia Jambeni Jambeni, hawajui Sheikh Jambeni, basi ndio Sheikh Jambeni. Lahu jambun al-ayman wa jambun aisar fasumia Jambeini. Bas hii zawadi itatolewa, mashehe wapewa zawadi na mashehe wenzao, na Sheikh Muhammad Ibn Rajab Mwakabebe. Sheikh Mwakabebe ambaye ni shekhe wetu hapa, ni katika walimu eneo hili na amjua vizuri sana Sheikh Jambeni, amjua vizuri sana Sheikh Bahero. Basi Sheikh Mwakabebe, hii zawadi kadimishe kwa shekhe wetu Sheikh Jambeni hafidhahullahu taala. Ahsant, barakallahu fika Sheikh Jambeni, tukupe mimbar au siku nyingine? Siku nyingine. Tayeb jamaa. Lakini Waislamu waweza kuuliza ile zawadi aliyopewa Sheikh Bahero na Sheikh Jambeni zawadi gani? Nani ambaye aweza kuchoose kuwa hii ni zawadi gani? Nani ambaye atapata zawadi? Yule atakaye choose kuwa ni zawadi gani atapata zawadi hapa $100, ingawa ni 100 ya Tanzania. Nitampa zawadi, nitampa zawadi. Wasemaje wewe kijana? Kitabullah, mashallah, min ahsanil hadaya, katika zawadi zilizo nzuri zaidi. Huyu asema kitabu cha Allah, lakini hatujampa kitabullah, labda tumuongezee. Mwingine wa mwisho anayejua zawadi tuliyowapa hawa mashehe wetu wawili wa mwisho? Hakuna. Hata kubahatisha pia hambahatishi. Kitabu durus, wen kitabu taabu taabu kitabu taabu tu, si kitabu, si kitabu. Sheikh Bahero kazi yake anayoifanya, na nyote mmefurahi, hamkufurahi jamaa? Sikuona nchu kutoka jamaa. Mimi huketi hapa nikabaki mimi peke yangu, na watu wengine hulele husinzia kabisa, na wengine hurengwa. Lakini leo alhamdulillah, ustadhi hawa wana hukupenda mno, hata wana wa Kibayuni leo hawakulala Sheikh. Sasa mimi nimeamua na kamati yangu imeamua pamoja, mmoja ni huyo, wameamua Sheikh Bahero na Sheikh Jambeni, mumeishi sana upande wa pili Mombasa, mumesoma Darul Ulum alhamdulillah, lakini sasa mumeishi Mombasa. Kamati ya Maganyakulo imesema tokeni Mombasa mjeni muishi huku Kwale. Kwa hivyo tayari washatafuta plot na wamefanya procedure, wametoa title deed mbili za plot zenu. Hii ilikuwa ni title deeds tumempa Sheikh Bahero, na title deed ya pili tumempa Sheikh Jambeni. Sasa nyinyi tafuteni vifaa vya ujenzi tu, simiti na mawe, na mafundi wako hapa tele, wabandia na kubandika insha Allahu taala, na vibarua na vibahasha wako wengi insha Allah. Kwa hivyo kuanzia insha Allah Eid al-Adha, makazi yenu rasmi yatakuwa kwehu hapa kwetu, hayatakuwa kwechu kule kwenu, yatakuwa kwehu hapa jamaa. Kwa hivyo insha Allah kuanzia leo mtakuwa ni wenehu, hamtakuwa ni wenechu, takuwa ni wenehu insha Allahu taala. Kwa hivyo tumetoa hizi zawadi, na zawadi ni title deed. Sasa watu wengi hawajui itakuwa wapi, lakini mkiona Sheikh Bahero yuwazunguka na lori ya mawe yaja, ujue hapo ndio kutakuwa na gorofa yake insha Allah. Na Sheikh Jambeni ni upande mwingine, nisije nikaonyesha. Kwa hivyo wawe watakuwa hapa na faida hizi mwisho wa maisha yao, faida ziwe zitamalizikia kwetu Kwale insha Allah. Muhadhara utakuwa Kibundani, muhadhara utakuwa Kwale, alafu mengine tutakuwa ni wenye kupanga zaidi. Lakini muhadhara wa Kibundani lini tutawatangazia. Vyombo vya habari ni vingi, mtapata habari na watahudhuria na baadhi ya mashehe wengine. Yanaona mashehe wengi hapa, Sheikh Idi Kirungu, Sheikh Mwinyi Haji khiriji wa Sudan kutoka Ngombeni. Sheikh Mwinyi Haji yuko wapi? Yupo pale, ambaye rafiki yao mashehe hawa sana. Shekhe ashamaliza muhadhara, hatutaki tucheleweshe. Akitoka hapa shekhe pamoja na mwenyeji wake Sheikh Mwakidudu wataelekea katika sehemu fulani. Mashehe hawa walio hapa maduat wa kaunti yetu ya Kwale watakwenda kusalimiana na Sheikh Bahero angalau kwa dakika 5 kabla hajaondoka, na Sheikh Bahero kusaini visitors book pale watakapokuwa wametengewa katika taasisi yetu ya Markazi Tauhid. Kwa hivyo Sheikh Mwakabebe na Sheikh Eid na Sheikh Mwinyi Haji na wengine katika mashehe siwezi kuwataja wote, tuko nao. Na Tamrini, wewe pia ni katika mashehe, maanake wewe wampenda Sheikh Bahero zaidi. Wampenda zaidi. Hata siku moja umwalika katika masala udhuhi ya mbuzi, usinipe mimi hata mmoja, nitakushambulia baadaye, lakini wacha tuachie hapo. Kwa hivyo insha Allah taala mashehe wataandamana na mashehe wetu Sheikh Jambe na Sheikh Bahero kwenda katika sehemu iliyotengwa maalum kwa ajili ya kuamkuana. Ukijua si shekhe ni sheke, usiende. Ni mashehe wala si masheke. Sawa jamaa? Na sote inshallah Allah tujaliwe tuwe ni mashehe, lakini siku nyingine, sio leo. Nachukua fursa hii kushukuru sana Sheikh Bahero. Hatujui sisi tuseme nini, na hatutaki tukusifu madaihi sufia, wa anta tuharibu sufia wa tuhyi sunna, pamoja na Sheikh Jambeni. Tosha. Na kama tumekukosea vile vile uwe ni mwenye kutusamehe. Mimi nakujua tukinwa chai siku nyingine chai haina sukari, lakini ukavumilia hivyo hivyo mpaka baadaye, kumbe ilikuwa haina sukari, hakusema. Ni mwenye kusitiri mengi. Kwa hivyo sitiri na mambo yetu tulionao. Wanafunzi tuna washukuru wanafunzi wetu, wakazi wa Maganyakulo tunawashukuru, wazee wa Maganyakulo tunawashukuru, na wote katika kaunti ya Kwale tunawashukuru kwa niaba ya taasisi. Na sijui Sheikh Mwakidudu utamalizia au tosha? Ha. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Shukran wa jazakumullahu khaira.